Changamoto ni kubwa sana ambayo inatusumbua katika hili eneo letu la hapa. Tunajua serikali ina mipango ya kuitia lami barabara au rojo, lakini kama kuna uwezekano mheshimiwa angalijitahidi akaitia akafanya utaratibu ikatoa lami, kwa sababu hii barabara vumbi lake kama utaliangalia ni jembamba, ni jepesi kabisa, ambalo hili vumbi kiafya watu wa eneo hili hapa basi linatuathiri kusema kweli. Vile vile ukiangalia hapa panafanya kazi pia watu wa benki ambao wanaweka magari yao. Hilo gari hata ulikoshe sasa hivi ukiliweka hilo gari kama lilokuwa halijakoshwa miezi 6 au 7. Vile vile kuna njia kubwa hii ambayo inafika mpaka hoteli ya Bwawani au kuna maholi hapa. Kuna hii njia ni kwa ufupi ni muhimu, lakini sasa utashangaa hii barabara mpaka leo hii haijatoa lami. Kuna kipindi ilipigwa greda ikashindiwa ikatoa na rojo, lakini lile rojo tayari lishapotea. Ikinyesha mvua siku moja tu linapotea, mashimo yanarudi tena. Hii barabara ni sehemu ya kuweka makontena ambao magari makubwa kutoka bandarini, gari likitoka linapoanzia pale kwenye runabout ya Malindi mpaka likifika hapa, kusema la kweli ni hatari hata kwa gari, manake linaumia. Kwa hiyo tungaliomba hii barabara, ushanifahamu, ingalitiwa rojo na lami kama kuna uwezekano, kwa faida yetu sisi na watu wengine wanaopita njia na kiafya vile vile.
Mimi naitwa Ali Hassan Kiongwe, mimi ni mjasiriamali ambaye na kazi yangu ni pota na sukuma rikwama kwa mlango ilo hapo. Nipo hapa karibu miaka 15 20, na kwa bahati nzuri nimekuja tangu barabara hii ilikuwa nzuri, ilikuwa haina vishindo zamani, ilipokuwa hoteli ina operate kule Bwawani, lakini tunashangaa sana tatizo hili la kuweka kuwa yadi ya kuweka makontena bandari kavu, yanapita magari kinyume na uwezo wa ile barabara, kinyume na ule uwezo wa barabara. Sasa kwanza sisi wananchi tunaopita tunaofanya kazi maeneo haya, imekuwa afya zetu ziko hatarini, lakini hata hawa wenye majumba wanaokaa hapa, sehemu zote tunakuta madirisha yamefungwa. Unaona? Na ikesha sasa eneo hili baada ya muda ndio kumekuwa kushakuwa kuna ofisi kubwa ya benki, kuna wateja aina mbalimbali. Kusema kweli wanakosa amani kutokana na vumbi, na hili vumbi linakuwa haliko salama kwa afya za wanadamu. Sasa sembuse wageni wanaopita kuja kupata huduma kule, raia wa kawaida na sisi tunaofanya kazi hapa kutwa, na tulifarajika, tuliona barabara iliwahi kuja kuchimbuliwa ikawekwa nini, lakini tunaona imepotea ile contract ile tumeona imepotea, hatukujua sababu gani, na tuliona tushapata usalama hivi sasa. Lakini cha msingi hasa haya makontena ilikuwa hapa sio sehemu yake, manake barabara hazina uwezo wa kuhimili magari makubwa ya kuchukua uwezo wa kontena kama ile unaliona hapo lina 40 feet, gari inochukua uwezo wa kuwa haitakuwa haiwezi, lazima barabara ichimbike. Sasa tumekuwa hatuna amani, tunaiomba serikali ifanye bidii hiyo, itutengenezee hii barabara na ikesha haya makontena mazito watafute pahali wayaeke, ili kwa usalama wa njia zetu.
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Funguni Malindi, ambapo pale pamejengwa sasa hivi hoteli ya Bwawani. Kwa hiyo umri wangu wote naishi hapa. Najua serikali ina nia njema kabisa ya kutengeneza hii barabara kipande hichi kuanzia pale polisi mpaka hapa Bwawani, lakini tatizo kubwa ni vumbi, na hii inatokana na kuwepo makontena hapa na gari kubwa ambazo zinabeba yale makontena kuleta hapa Malindi. Kwa hiyo tunachoomba serikali ichukue hatua za dharura kuweka haya mazingira sawa, kwa sababu yanaathiri kiafya, yanaathiri kimazingira. Kwa kumbukumbu zangu naweza kusema karibu miaka 8 sasa hivi kama si 10 toka makontena yalipoanza kutolewa bandarini yakawa yanaletwa hapa, na hii inachangia kwa kusema kwamba bandari haihimili kuchukua makontena. Kwa hiyo inapokuwa wanashusha yakiwa matupu yanaletwa hapa, baadaye ndo yanachukuliwa na kupelekwa tena bandarini kwa ajili ya safari za nje. Makazi yanaathirika kwa sababu vumbi peke yake linaleta athari kubwa hata ya kiafya. Watoto wanakuwa wanaathirika hata wakitaka kucheza. Mimi nakumbuka zamani unaweza una cross hapa unakuja unacheza kwenye upande wa pili huku, lakini sasa hivi kutokana na msongamano wa makontena na ni hatarishi hata kwa watoto. Kwa hiyo ni athari ipo.
Mimi naitwa Mwalimu Bahati Mingson Chakumoto, ni mwalimu wa Nelken School. Hapa nazungumza tu kwa niaba ya mwalimu mkuu. Yeah.
Kwa kweli kuhusu swala la vumbi, kama tulivyokwisha kulizungumzia, vumbi inatuathiri sana hapa shuleni kwa sababu shule yetu kweli ipo karibu na barabara na barabara yetu ni rafu, ni barabara ya vumbi. Kwa hiyo magari yanapokuwa yanapita na hizi shughuli za bandari, kwa sababu tupo karibu na bandari kavu pia, kwa hiyo vumbi zinatuathiri sana, hususa kwa wanafunzi wetu wanapokuwa madarasani, lakini pia wakati wa mapumziko wanapokuwa wanapumzika nje, bado ni sehemu ambayo kuna vumbi sana. Hata ukifuta kwa mfano, ukiingia hata madarasani sasa hivi utaona kwenye meza, kwenye viti kuna vumbi, lakini zile vumbi zimefutwa asubuhi, walipoingia madarasani wamefuta, lakini kutokana na changamoto ya hii barabara yetu bado vumbi zinazidi kuingia madarasani, na tumesema hatuwezi kufunga madirisha kwenye madarasa yetu tukatumia feni peke yake, kwa sababu hewa ya feni inakuwa haitoshi, hususa kunapokuwa na mkusanyiko wa watu au kunapokuwa na mkusanyiko wa wanafunzi. Sasa mle darasani kuna mkusanyiko wa wanafunzi ambapo ukisema utumie labda feni peke yake na madirisha ufunge ili uzuie vumbi, bado haitusaidii sisi. Lakini pia vile vile vumbi lake kwa sababu jembamba sana, hata ufunge madirisha vipi, bado unakuta vumbi linapenya. Kwa mfano tu muda tunaoenda nyumbani huwa tunafunga milango, tunafunga madirisha yote, lakini stili ukija asubuhi unakuta juu ya meza, juu ya viti kumetapakaa vumbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile vumbi ni jembamba, linapenya hata ukiwa umezuia kiasi gani. Kwa hiyo tunaona kufunga madirisha sisi pia haitusaidii kwa sababu tutakosa hewa ya kutosha. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana tu na hilo vumbi linazidi kutuathiri. Hapo nyuma kidogo tulipata taarifa tu kwamba hii barabara inataka kujengwa, itatengeneza, itaboresha kiwango cha lami, lakini mpaka leo hii hatujaona maendeleo au mafanikio ya kile walichokizungumza. Kwa hiyo mpaka sasa hatuelewi mradi ule umeishia wapi, kwa hatujui hata ili vumbi mwisho wake itakuwa ni nini. Labda kama taarifa hizi zingekuwa zinafika serikalini, kwa kweli cha kutusaidia ni kwamba ili zoezi lingefanyika haraka sana ili kuepusha wanafunzi wetu kuweza kupata athari zinazotokana na vumbi hilo. Lakini sio kwa wanafunzi tu, hata jamii inayoishi mazingira haya pia nafikiri inakumbana na hizo vumbi. Kwa hiyo kama serikali ingelitizama hilo kwa kina ili liweze kuharakisha huo mradi kujenga kwa kiwango cha lami ili tuweze kuepukana na matatizo ya vumbi.
Kwa jina naitwa Mwana Hamis Ramadhan na nasomesha skuli ya Nelke, lakini kwa hapo mwanzo ilikuwa natumika kwa jina la Umul Amar bin Yasir, ambayo imeondoka Umul Amar imekuja skuli ya Nelke. Kwa kuzungumzia kuhusu vumbi, vumbi kwa hapa skuli inatuathiri vibaya sana kuhusu watoto, hususan mimi nitazungumzia watoto wa nasari kwa muda ambao ninaosomesha mimi. Watoto wale hawaji skuli kila siku kwa sababu ya vumbi. Kwenye wiki lazima watoto watakuwa hawaji kwa sababu wanapata vifua, wanakohoa. Ukiangalia watoto hawapata hata ile uhuru wa kutoka nje kucheza kwa sababu ya vumbi. Na pale kuna uwanja mzuri ule pale wa kuchezea watoto michezo mbalimbali, lakini hawapati kucheza kwa sababu ya vumbi. Pia nikisema nikizungumza kuhusu vumbi hapa, ili vumbi liko tangu hii skuli ili jengo hili limeanza tangu 2002 limeanza hili jengo. Hapo mwanzo ilikuwa ni barabara iko ni vizuri tu, ni nzuri sana, yani ilikuwa utapenda, lakini tangu kuanza haya makontena hapa kuwekwa ndipo ilipoanza kuathirika kwa barabara hii. Barabara hii makontena ndio ilivyofanya magari makubwa yale ndio yamesababisha yakipita na yamevunja hii barabara. Kwa hiyo ukiangalia hili eneo la Malindi lote limeathirika, hii eneo ya barabara hii ya Malindi ya kuelekea Bwawani yote imeharibika kwa ajili ya hii makontena kuwepo hapa.
Na ili kuhusu vumbi, ni kweli ni skuli inaathirika kwa vumbi sana, lakini na mtaani pia tunaathirika kwa vumbi sana, sababu mimi ni mkazi wa hapa Malindi, hatuna raha. Hata ukisema ufue nguo weke nje ni sawa na urudie tena kufua vile vile, hata ukianika ndani nguo vile vile ni vumbi lipo tu. Tunakaa na wazee, wazee hawawezi kuhimili vumbi, pia anapata athari kwa ile vumbi, eh. Ukiangalia hapa watoto ni vile vile, hata mtoto mtaani nje kucheza hawachezi kwa sababu ya vumbi. Jioni hata watoe nje kucheza ni tatizo, ni vumbi, wanapata tabu sana, wanaumwa na vifua. Unaona? Halafu ukiangalia kwa jengo letu ni zuri, linavutia sana tu, lakini mzee akija hapa kusema nataka mimi kuleta watoto wake skuli, akiona athari ile ya barabara tu ile pale, inabidi watoto, mzee anakuwa anarudi nyuma kusema kuhusu vumbi. Unaona? Mr. Yani headmaster wangu, mwalimu mkuu wangu, yeye aliwahi kwenda mpaka kufuatilia mpaka kwa sheha, lakini bado suala hili bado ni gumu, hatujapata utatuzi. Kwa hivyo tunaomba tupate tusaidiwe, tutengenezewe hii barabara irudi. Mimi naomba irudi kama vile ya zamani. Zamani barabara ilikuwa ni nzuri, inavutia kila mtu. Yaani hapa takriban na hii yangu mimi, maoni yangu mimi naona kama hii Zanzibar nzima barabara ya kwanza ilikuwa ni nzuri ni hii barabara ya Malindi.